Ameumbwa Adamu na Hawa alifundishwaje ibada sahihi ya Mwenyezi Mungu? Twende.
Inasema watu wote
Naam, watu wote
walikuwa dini moja ya haki.
kweli. Zamani za kale, kabla hatujazaliwa sisi, wakati enzi ya zamani wa Nabii Nuhu, watu walikuwa na ibada moja, si kama saa hii. Na kweli hii utabiri wa sasa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiri kwamba akasema, mwisho mwisho, ukiona mwisho mwisho, madini zitakuja mingi mno, kila mtu atakuwa anaabudu penye roho yake anataka, yaani akijisikia kuabudu sanamu anaabudu tu, hakuna mtu atamchunga ama atamkataza, akwani free. Na kweli, na kila viongozi katika nchi watakuwa wanawachilia wanadamu wanaabudu chenye wanapenda. Kama wewe unaabudu binadamu, kuna wengine wanaabudu mizimu, kuna wengine wanaabudu shetani, kuna wengine wanaabudu sanamu, kuna wengine wanamwabudu Mwenyezi Mungu, kuna wengine wanachukua sifa ya Mwenyezi Mungu kupatia mwanadamu, wengine wanaabudu malaika, wengine wanaabudu mitume. Lakini Mwenyezi Mungu aliambiaje Nabii Adam? Teremka.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki
Na yaani watu wote walikuwa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam.
aliyekuja naye nabii nani?
Adam.
Kwani kisha kweli
Kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu
na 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 waonyao pamoja nao tukateremshiwa na vitabu
vilivyoshikamana na haki,
vilivyovishikana na haki ili
ili hukumu baina ya watu katika yale
kweli ni hukumu baina ya watu na yale wenye wamehitilafiana.
waliohitilafiana.
Je, baada ya Adamu kupatiwa dini ya haki, hiyo dini ilikuwa gani? Nisomee Qurani 3:19.
Qurani 3:19, Suratul Imran.
Naam, naam, teremka.
Inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila shaka, na Mwenyezi Mungu anasema dini ambayo ya haki ambayo Nabii Adam alipatiwa ni Uislamu. Yaani Uislamu maana yake ni kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, yaani ni kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Wewe ukisikia mtu anasema mimi ni Muislamu, kwamba kwa Kiswahili sanifu tafsiri yake anasema yeye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Vile Ibrahimu aliambiwa, aliambiwaje? Isomee Qurani 2:130.
Qurani 2:130 nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam, naam, naam.
Inasema na nani atajitenga?
Baada ya Adamu kutoka, Nabii Ibrahimu ikafikia Nabii Ibrahimu alisemaje?
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Yaani tunaambiwa sisi Uislamu tunaulizwa swali na Mwenyezi Mungu, ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Na mteremka
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akachukia hii dini ya Uislamu,
isipokuwa anajitia nafsi yake katika upumbavu,
isipokuwa
anajitia nafsi yake katika upumbavu.
anajitia nafsi yake katika upumbavu, yaani hasara. Wewe wacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, enda kuabudu viumbe vya Mwenyezi Mungu, utakuwa unajitia nafsi yako katika hasara. Naam, naam,
Hii inasema na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
na kwa yakini na sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika
na kwa hakika yeye
Sababu tumepata dini na kiumbe wa kwanza Adamu alipatiwa dini, yaani mwelekeo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kisha Ibrahimu akikuja akapatiwa akuwe baba wa imani, yaani ya kutetea dini hii ya Mwenyezi Mungu ya haki isipotee, ama watu wasipotee, wawache dini ya Mwenyezi Mungu waanze kuabudu kitu ambayo si Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakataa. Kwa sababu gani? Anasema nini kuhusu Uislamu? Hii Uislamu ni nini? Nisomee hii Qur'ani mbili hiyo 138.
Qur'ani 2:138.
Endelea hapo mbele, vuka tu kidogo, enda 38.
Hii inasema, kumbukeni habari hii,
Naam, kumbukeni habari hii
Mola wako alipomwambia
Mola wake alipoambia Ibrahimu, nyenyekea, akanena,
nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wangu wa walimwengu wote.
Naam, Uislamu maana yake ni nini? Qur'ani 102 138.
Hii inasema, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Naam, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
alilotupamba.
Na kweli mtu akikuwa Muislamu akitembea mahali anakuwa na heshima, kwa sababu hiyo ni kwanza, Uislamu ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana tumepata kwa kitabu dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, wakati Nabii Musa, je, walifanya ibada gani? Kwanza ibada yenye walifanya ni gani ya saa hii? Musa wakati alikuja alitekeleza ibada. Kwanza funika Qur'ani, tuingie katika kitabu cha Biblia. Mwenyezi Mungu anasema tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, hiyo ndio itakuwa ibada sahihi. Tusome Kutoka 20:1.
Kutoka 20:1.
Naam, naam.
Hii inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako Musa,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika utumwa,
katika utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
usiye na Mungu mwingine ila mimi. Mungu anaambia Musa, usikuwe na Mungu mwingine ila yeye tu ambaye ni Allah. Uislamu tunamwita Allah, na maana ya Allah iko na sifa 99 names of Allah, yaani majina matukufu ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Katika hiyo jina ya Allah, mwenye kujisalimisha, mwenye enzi, mwenye haki ni Mungu tu. Hakuna kiumbe kingine inaweza kuwa haki kuliko Mungu. Yeye ndio boss, yeye ndio kila kitu, yeye ndiye anatulisha viumbe zake vyote, yeye ndiye anamiliki kila kitu kiko juu yake. Naam, Musa alifanya ibada vipi? Ibada yake ya asili tuone, nisomee hiyo Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8.
Na nataka wasonge kuja, twende vitu.
Hii inasema, Kutoka 34:8.
Naam, tuone ibada na tukuje kuangalia kwa Qur'ani, tuone vile Nabii Muhammad mtume wa mwisho alikuja aliabudu kivipi. Na mteremka.
Hii inasema, Musa Musa akafanya haraka,
Naam, Musa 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 akafanya karaka.
Musa akafanya haraka.
Na Karaka ni rukuu. Sisi kwa Kiarabu tunaita rukuu, kwa Kiswahili ni kuinama kidogo hivi. Na
Akainamishwa kichwa chake hata nje.
hii ni inchi, inchi ndio penye tunakanyaga kila siku, lazima ukanyage hapo chini. Na
Akainamisha kichwa chake hata nje,
hii ni kichwa, inchi ndio hii, kichwa ifike chini. Na Na kusujudu ni kufanya hivi, kuguzisha kichwa chako hadi chini.
akasujudu.
Hiyo ndio ibada sahihi ya Nabii Musa. Tutoke hapo.
Je, Musa alipatiwa Torati? Je, tuangalie kitabu cha pili kilikuwa Zaburi. Je, Zaburi, Nabii Daudi wakati ulipatiwa kitabu cha Zaburi ulifundishaje ibada saa hii? Ama Musa ni yake tu alitunga? Tuone Nabii Daudi na yeye alifanyaje? Nisomee Zaburi, Zaburi 95 6 6.
Zaburi. Zaburi 95:6. Inasema, njooni, njooni tuabudu,
Inasemaje? Njooni. Daudi anaambia watu, anatangaza njooni tuabudu. Vile Uislamu wanapiga adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, wanaita watu wakuje kuabudu Mwenyezi Mungu. Naam,
njooni tuabudu,
njooni tuabudu.
tusujudu,
Yaani Daudi anasujudu.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Enda taratibu, enda taratibu mwalimu, tunafundisha.
Njooni tuabudu,
Kuabudu ni kuabudu ni kusujudu, kisha magoti unapiga hivi, alafu endelea
tusujudu, tupige magoti, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Na naam, kwa maana ndiyo Mungu ndiye anafaa kusujudiwa vile nimefanya.
Inaendelea nasema, kwa maana ndiye Mungu wetu.
Kisha unapiga magoti, unaomba shida yenye uko nayo, na kila mtu ako na shida yake, hamwezi fanana shida. Labda wewe uko mgonjwa ama uko na mgonjwa nyumbani, mwingine anatafuta kazi, mwingine anatafuta kuenda kusoma, kuendeleza na masomo yake, anaomba Mungu. Baada ya kumsujudia Mungu, kisha unapiga magoti, unaomba maombi yako, Mwenyezi Mungu anaichukua direct, sio kupitia kwa mtume yoyote. Unaomba. Daudi anatufundisha hivyo. Ukishamsujudia Mungu hivi, kisha unapiga magoti, unamuomba Mungu akutekeleze kwa mapenzi yako yenye unahitaji. Naam, tumeona kitabu ya pili kuteremka hapa duniani ni Zaburi ambayo inafundisha ibada saa hii ni ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Naam, je, Bwana Yesu wakati ulikuja na Injili, watu wanasema uliingia wapi? Ibada saa hii ulifanyaje? Nisomee Mathayo,
Mathayo
Mathayo 26:39.
Mathayo 26:36.
Naam, teremka.
Inasema, akaendelea mbele kidogo,
Naam, wakati Mayahudi wanamtafuta Nabii Isa, yaani Yesu, wakuja wamuue, Yesu akajificha. Naam, akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifudifudi. Kifudifudi ni mna hivi, yaani kumsujudia Mwenyezi Mungu, akaomba.
akaomba.
Kisha baada vile Daudi alifanya hivyo hivyo, Nabii Isa yaani Yesu anamsujudia Mungu kumuomba amuondolee ile kikombe chenye cha mauti chenye watu wanataka kumtafuta wamue, na Mwenyezi Mungu akajibu maombi ya Yesu akamuondoa, akamuondolea hiyo nini, hawakumpata, akajificha. Naam, je, hii kitabu chenye tunasoma, kitabu cha Biblia kinatuamrishaje? Kwanza nisomee Mathayo, Mathayo 4:10.
Mathayo Mathayo 4:10.
Usikie wakati Ibilisi aliona Nabii Isa yaani Yesu anamsujudia Mungu, naye Ibilisi alikuja kumwambiaje Yesu? Anzia 8.
Nianzie 8. Inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Yaani Yesu amebebwa na Ibilisi akampeleka kwa mlima mkubwa, na
akamwonyesha milki zote za ulimwengu
akamwambia hii mali yote, hizi maghorofa yenye unaona zote, Yesu, ni za kwangu,
na fahari yake.
na fahari yake yote.
Akamwambia,
Akamwambia nini Ibilisi?
haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ukifanya nini? Yaani Ibilisi mwenyewe anatushangaa sisi wanadamu wa kawaida tukimfuata, yaani anatuingiza katika boksi yake ya haraka sana. Lakini Ibilisi alikuja kumjaribu Yesu, kumwambia tena, akamuinua akambeba mpaka kwa mlima mrefu, akamwambia unaona hizi mali, ni kweli ukipanda mlima unaona vitu sawa, Utaona vitu kweli, kila kitu vile dunia imekaa, vile Mwenyezi Mungu ameumba na vile wanadamu wamekuja wakajenga vitu ya kifahari, utaviona vizuri kuitazama. Yesu akaambiwa yaani Ibilisi akaambia Yesu afanye kitu yote atapatiwa hii mali yote, kitu tu ile. Yesu alimjibaje?
Hii inasema,
Wakati shetani alimjaribu amsujudie shetani, Yesu alijibu shetani aje?
ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipoambia shetani,
nenda zako Shetani,
nenda zako shetani, kwa sababu nini? Amelaaniwa.
kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imefanya nini?
imeandikwa,
Yaani Yesu anaambia imeandikwa kutoka Torati, Zaburi imeandikwa, hata hii Injili imeandikwa nini?
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Inafaa tumsujudie Mungu, sio Ibilisi. Ukisujudia Ibilisi ama ukiabudu Ibilisi utakuwa umeasi Mwenyezi Mungu. Mungu peke yake ndiye anafaa afanyiwe ibada sahihi ya kumsujudia, sio Ibilisi. Naam. Je, hii kitabu kinatufundishaje? Tukishajua haya maneno, ibada sahihi inafaa tumsujudie Mungu, inatuelezaje? Ambao unaelewa hii kitabu unatumia, kinasemaje? Nifungulie Ufunuo 22:10.
Ufunuo 22:10.
Naam, inasema nini?
Hii inasema, naye akaniambia,
Naye akaniambia,
angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako,
usifanye hivi. Huyu ni Yohana Mbatizaji, Uislamu anamuita Yahya, Nabii Yahya yani. Na
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii,
mimi ni mjoli wako, kwa sababu Yahya Nabii Yohana Mbatizaji wakati alikuwa anatembea, malaika Jibrili akamkujia, akaanguka Yohana ili amsujudie malaika. Malaika akamkanya, akamwambia nini? Teremka.
mimi ni mjoli wako wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki, Biblia.
Naam, gani? Kitabu gani? Ukishika kitabu ya Biblia, Biblia inatufundisha ufanye nini?
Hii inasema msujudie Mungu
Inasema nini? Yaani Biblia inatufundisha sisi tumsujudie. Kama unaamini maneno ya kitabu ya Biblia, inafaa umsujudie Mungu.
kabisa.
Hiyo ndio ibada sahihi kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukisujudia kiumbe ingine ama kitu ingine, utakuwa umekosa, yaani umetenda dhambi kubwa na sio ndogo. Hiyo ni dhambi kubwa kumwabudia asiyekuwa si Mungu. Je, watu wanasema mbona Uislamu wanafunga? Kwa nini tunafunga? Tunawacha, unapata mtu ni tajiri, ako na mali, ako na kila kitu. Hiyo ni ibada, bado ni ibada ya Mwenyezi Mungu. Je, katika Qur'ani tunaambiwaje? Kwanza wakati nabii, tumeona Nabii Musa amefanya ibada kama hii, tumeona Nabii Daudi amefanya ibada kama hii ya kumsujudia Mungu, tumeona Nabii Isa yani Yesu amefanya hivyo hivyo. Je, huyu Nabii Muhammad na yeye wakati alikuja alitufundishaje? Nisomee Qur'ani 48:29.
Qur'ani 48 48:29.
Naam,
Hii inasema
ndio tuingie kwa ajili ya saumu, alafu tuitishe maswali.
48:29 inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam, Muhammad, Qur'ani inashuka kwa Muhammad, anasema inatambua Muhammad. Qur'ani inamthibitisha kwamba Muhammad kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hii inaendelea inasema, na walio pamoja naye
Naam, na wenye wako pamoja na Mtume Muhammad, yani Uislamu,
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
kweli wako na nyoyo thabiti mbele ya makafiri, yani ambao hawamjui Mungu, wanaona huzuni vile wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wale makafiri wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, Uislamu wanahurumia na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mteremuka
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Kuna mwenye ni mgonjwa, wanahurumiana lazima. Naam,
Utawaona wakiinama na kurukuu.
Utawaona Uislamu na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakinama. Kuinama ni hivi na kurukuu ndio hiyo,
Na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja.
Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu
Baada ya kusujudu vile vile Daudi alifanya, na wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Na radhi yake, yaani kumwomba dua, kuomba maombi yote, kwa sababu kila mtu ako na lengo lake ya kuomba maombi yake.
na radhi yake.
Na alama zao ziko wapi?
Alama zao, alama zao Ni katika nyuso zao.
Na kweli ukiangalia kipaja ya uso ya Muislamu lazima upate alama iko hapa, inaonyesha kwa nini?
Kwa taadhira, Athari ya kusujudu.
Kwa taadhira nini? Ya kumcha, ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Naam, naam, huu ndio mfano
Hii inasema, huu ndio mfano, wao katika Taurati.
Torati tumepata nini?
Kusujudu.
Ehe, twende.
Inasema, na mfano wao, katika Injili umetajwa hivi.
Naam, na mfano wao Injili tumepata nini?
Kusujudu.
Naam, naam, kuwa
Inasema, kuwa wao ni kama mmea
waandikao mmea
utoao matawi yake.
Kweli wewe ukipanda, wewe ukilima shamba ukapanda mahindi, lazima utavuna mahindi. Unatarajia matarajio yake, kwa sababu umepanda, umepalilia, matarajio yako ni kuvuna mazao mazuri mengi, kuzidisha yenye umepanda. Na kweli ukimwabudu Mwenyezi Mungu, malipo yake unapata paradise, yaani pepo ya Mwenyezi Mungu unaingia pasina kujali, kwa sababu umefanya ibada vilivyo vile Mwenyezi Mungu ameamurisha. Je, tuingie somo ya pili kidogo ya saumu hii ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, sisi tunafunga kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamurisha katika kitabu cha Qur'ani. Nisome Qur'ani 2:183.
Qur'ani Qur'ani 2:183.
Naam.
183. Inasema, Inasema hivi, Enyi mlioamini,
Teremka baba. Naam. Enyi mlioamini,
mmelazimishwa kufunga saumu,
tumelazimishwa kufanya nini?
Kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Naam, kabla sisi kweli, Hiyo ndio ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ibada ya pili kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Je, na Nabii Musa alifunga? Kwa sababu sisi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mzima, na mwezi kwa saa hii katika kalenda ya Gregorian ama ya Kiislamic kalenda iko na siku 30. Hakuna kalenda iko na 40. Watu wengi wananishangaza sana, wanasema mbona nyinyi hamfungi kama Yesu alifunga siku 40? Huenda Yesu, wakati wa Yesu kalenda yao ilikuwa inafika siku 40, lakini Yesu wa sasa hakuna kalenda inafika 40. Nasikia katika Biblia tena Musa alifunga na akaamurisha wana wa Israeli wafunge hivyo hivyo. Nisomee kitabu cha Ezra.
Ezra.
Naam.
Ezra.
Naam. Ezra 30, Ezra 36. Yeremia 36:9.
Yeremia.
Yeremia 36:9.
Yeremia 36:9.
Ilikuwa imetoka.
Hii inasema, 36:9.
Naam. Naam.
Hii inasema hivi, Basi ikawa katika mwaka wa tano
Naam. Basi usome utaratibu. Ilikuwa mwaka wa tano na
wa Yehoyakimu mwana wa Yosia
taratibu tu, Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, na Yuda ndio walituma mtume anaitwa Musa.
mfalme wa Yuda,
Naam.
Katika mwezi wa kenda, Mwezi wa kenda,
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa kenda kwa Kiswahili sanifu mwezi wa tisa.
Iko na siku 30, na sisi kalenda yetu haifiki 31, kwa sababu sisi tunafanya hii kalenda ya hijiria, tunafuata ile mwezi, mwandamo ya mwezi. Na wewe ukichukua ukiangalia mwezi ya kwanza, siku ya kwanza ya mwezi kutoka uhesabu itamaliza na ni siku ngapi? Inamalizanga 29 ama inakamilisha 30, haifiki hapo, mwezi inaisha, inaanza ingine mpya. Hiyo ndio Uislamu. Na sisi tumeamurisha tufunge mwezi wa kenda. Nabii Musa alifunga mwezi wa kenda, Isa alifunga mwezi wa kenda. Yote iko katika Biblia, sio sisi tunajitungia. Na hata ukikuwa na chakula lazima. Kwa nini Mungu alituambia hivyo? Kwa sababu alikuwa anaweka watu iko, kwa sababu kuna mtu ni tajiri hajawahi pata umaskini yoyote. Kuna tajiri wako, yaani unazaliwa baba yako ni tajiri juu ya tajiri, na kuna mwingine anazaliwa kikuwa maskini, ule anatabika, anazalala siku 2 apati chakula, anasikia shida, maisha yake ni ya shida. Lakini tajiri, kuna mwenye hata hajawahi ona njaa ni nini, hata anasikianga watu wakisema njaa, hajui njaa ni nini, lakini Mungu anamlazimisha afunge ili asikie vile ule mdogo wa chini ule hana chochote anasikia aje. Hiyo ni mtihani ya Mungu peke yake, ninafaa kwa Mungu, sio ile yenye imetokea sehemu za Kilifi, hiyo ya kulazimisha watu wafunge, ati wanasema ati Yesu anakuja pasina kujua. Binadamu inapotumia akili, mtu asikuadai, umuulize andiko iko wapi, Mungu akasema wapi katika majituma ya vitabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi vitabu vya Mwenyezi Mungu ndio vinatuongoza sisi watu wa kawaida ambao si watumwa. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anasema ibada ya pili ni kufunga saumu, na Uislamu anatekeleza. Sijui kama wenzetu hao wengine ambao si Uislamu mnatekeleza, na mtuonyeshe mpate sheria ya Mungu kutumia kwa vitabu za Mwenyezi Mungu mpate kufaulu, kwa sababu ukifanya hivi unapata malipo mema kwa Mwenyezi Mungu. Naam, ndugu yangu, habari yako? Ni wakati wa maswali sasa. Karibia kidogo. Ali, naomba hiyo kiti ikuwe pale. Habari? Kwa majina naitwa Hassan, na wewe?
Simon.
Saimo, naomba tu ukalie pale, usisimame tu. Na wewe? Habari yako? Amani ya Mwenyezi Mungu iwe na wewe. Kwa majina? John, sikuja ukae hapo. Haya, sikiza. Mimi tunatakanga, nasikia John, sikiza, tunatakanga ukae pale tutazame.